Leo tumefanya kazi ya kutembelea miradi, mradi wa soko la Mula. Soko hili la Mula ni mradi ambao kwa kweli ilikuwa ni changamoto kubwa sana kwa wananchi. Nakumbuka nilienda kufanya kikao pale kukiwa kumetapakaa matope makubwa. Ile hali nilichukua, nilienda bungeni, nimezungumza zaidi ya mara tatu kuhusiana na soko la Mula. Nashukuru sana Mheshimiwa Rais kupitia serikali yake ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wasaidizi wake, na wakati huo akiwepo Mheshimiwa Bashe na sasa Mheshimiwa Waziri wa Kilimo ndugu yetu Chongolo anaendeleza jambo hili. Tukapata fedha bilioni 1.2. Kandarasi ni kweli yuko site, lakini anaendelea na utaratibu wa kikandarasi. Ukishajenga hatua fulani unasubiri vipimo vichukuliwe pamoja na kusubiri certificate. Ndio kazi inayoendelea pale. Otherwise ni waombe wananchi kwenye mradi ule wa pale Mula wawe watulivu. Mheshimiwa Rais amepokea maombi yao. Barabara ya kuingia Mula itajengwa kuingia sokoni, na tumekubaliana eneo lile la soko ambalo sasa hivi linatumika, diwani pamoja na meneja wa soko pale waweke utaratibu mzuri kwa kushirikiana na halmashauri, na maagizo yametolewa na chama kwamba halmashauri itoe fedha ili ile barabara wakati jengo linajengwa iweze kutengenezwa vizuri, kipindi mvua inakuja watu waweze kuuzia sehemu salama. Baada ya kutoka Mula, kamati ya siasa ya wilaya ambayo inaendelea kufanya ukaguzi wa miradi ilipita shule ya kihistoria, ni shule ya Lambo Extended. Shule hii ni ya zamani, lakini ni shule ambayo ni ya kihistoria kwa sababu baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ndiye aliyeweka jiwe la msingi katika shule ile. Kwa kutambua hilo, nilipambana nikazungumza wakati huo waziri wa TAMISEMI ndugu yangu Mchengerwa, lakini pia Mheshimiwa Rais alipokea na kulitolea maelekezo kwamba shule hizi za wilaya ya Hai ambazo ni chakavu na kwa muda mrefu hazikuweza kufanyiwa matengenezo, awamu hii zianze kufanyiwa. Kwa hiyo ninashukuru sana Mheshimiwa Rais, namshukuru mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, na leo nashukuru uongozi wa mkoa na wilaya wamekuja kuitembelea shule ambayo iliwekwa jiwe la msingi na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na tumekubaliana lile jiwe ambalo lilitengenezwa Mwalimu Nyerere baada ya majengo yale nyuma kuvunjwa, watengeneze jiwe lingine na kumbukumbu zile za Mwalimu Julius Kambarage Nyerere zihifadhiwe kwamba ni sehemu ambayo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alifika na akaweka jiwe la msingi katika shule ya Lambo Extended, na ndio ulikuwa msukumo wangu wa kuipa kipaumbele ili shule iweze kukarabatiwa na watoto wetu waweze kusoma, watoto wa kijiji cha Mshara pamoja na vitongoji vyake viweze kunufaika na shule hii ya Lambo Extended. Tukiwa tunaendelea na zile shule nyingine, utaona Kisololi, utaona Kwansira, utaona KRS na mashule mengi. Kwa kweli ujenzi unaendelea kufanya ukarabati. Unajua hatujamaliza, lakini haikuwa kazi rahisi kuweza kumaliza kwa miaka 5, na sasa tumeanza miaka hii tayari tuna shule tatu kwa awamu hii zinaendelea na ujenzi wa ukarabati.
Kwa jina naitwa Edmund Emmanuel Rutaraka na ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Hai. Kwanza tumetembelea mradi mmoja wa soko ambapo kuna fedha imeidhinishwa takriban bilioni 1.2 kwa ajili ya utengenezaji wa soko la pale Masama Mula, na nyie mmejionea kazi imeshaanza, lakini tumeomba mkandarasi aweze kuongeza speed ili tuweze kukamilisha mradi ule na kuwa na manufaa kwa watu wa Masama Mula na Masama kwa ujumla na halmashauri yetu kwa ujumla. Lakini pia tumetembelea barabara ambapo umeona kile eneo ambalo limekuwa na usumbufu. Ile barabara ni takriban kilomita 6, lakini leo tumeona kipande cha mita 400 ambayo imegharimu zaidi ya milioni 400 ambapo wenzetu wa TARURA wamekarabati, wametengeneza kwa kiwango cha zege na inaweza kupitika. Na ile eneo limekuwa na usumbufu sana kwa wananchi wa Ndronga ambao wakiwa wakipita pale kipindi cha mvua imekuwa ni kero. Kwa hiyo tunaendelea kumpongeza na kumpa shukrani za dhati kabisa Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayoifanya kutuletea fedha hizo kwenye halmashauri yetu na sisi kuendelea kuisimamia na kuitekeleza miradi hiyo. Lakini mradi mwingine tuliotembelea leo ni shule ya Lambo Extended ambayo ni shule ya msingi, na hiyo tumeletewa zaidi ya milioni 330 kujenga madarasa mapya 8, mashimo ya vyoo na ofisi ya utawala ambayo ni ofisi ya mkuu wa shule, mwalimu mkuu na wasaidizi wake. Na shule ile yote mmejionea kwamba shule imekuwa mpya na ile shule ilikuwa imechakaa sana. Kwa hiyo sisi tunaamini katika utekelezaji wa miradi hii